Kusema kweli inaumiza kwa sababu kabla ya mchezo unajua tunakuwaga na maandalizi, tunapambana sana. Lakini leo mchezo kwa upande wetu tumejitahidi kucheza vizuri, objective yetu ilikuwa ilivyopangwa na mwalimu, tumejitahidi kuitekeleza kwa asilimia kama 80 kwa sababu tulijua Yanga ni mchezo wao wa kwanza, watakuja kucheza kwa nguvu sana, lakini sisi tuliingia huku tunawaheshimu kama ulivyoona, lakini maamuzi yakaamua leo tumefungwa.
Labda unaweza ukasema ya kwamba hii leo mlifanikiwa kuwakamata imara zaidi Yanga kutokana na ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo wa kupata mabao zaidi ya matatu manne na kuendelea.
Kwa upande mwingine tumefanikiwa kama asilimia 40, lakini tumefeli asilimia 60 kwa sababu hatujapata matokeo. Lakini mwalimu na mazoezi alikuwa anafanya, tuliingia, tulitaka tucheze mpira na umeona tumecheza mpira, lakini matokeo hatukupata. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa asilimia chache, lakini tumepata sijui nisemaje, tumepata kufungwa, lakini tunajipanga kuelekea katika mchezo ujao dhidi wa Tabora.
Kwa kiwango kilichoonyeshwa na timu yako hii leo, wameonekana wakizuia, lakini pia wameonekana hata kwa upande wa golikipa amefanya vyema zaidi. Ni kama safu ya ushambuliaji ya Yanga hii leo ilikuwa imefungiwa kufuli ile zito kabisa kutoka Kagera.
Taongelea timu yangu. Kwa upande wa timu yetu leo tumecheza vizuri sana. Kama umeona viungo pale katikati walikuwa wanacheza kwa umakini sana, wakae na mpira muda mrefu. Nadhani ndio maana umeona hata man of the match amekuwa Kapama. Nipende kuwapongeza wachezaji wote ambao wamejituma mpaka jasho lao la mwisho, lakini matokeo tu leo hayakuwa mazuri kwetu.
Ni kiasi gani mchezo wa pili kupoteza tunajua inauma, lakini kiasi gani sasa mtawaeleza wana Nkurukumbi pamoja na mashabiki zake kwamba bado ni mapema sana, kwa hiyo wasikate tamaa?
Of course hatujakata tamaa, ligi ina timu 15, tushacheza na mbili zote tumepoteza, lakini unaona bado kuna watu kama 13 hapo lazima tupambane nao. Sisi tunaamini kwamba mpira wa miguu tunacheza wanaume. Tunaingia wanaume 11 na wao wanaingia wanaume 11. Kwa hiyo sisi ni kupambana mpaka dakika ya mwisho. Lakini ni mapema sana kusema kama tumekata tamaa. Sisi mawazo yetu sasa hivi tunawaza mchezo dhidi ya Tabora.
So, labda hii leo mkiwa nyumbani, mchezo mwingine wa pili mbele ya mwalimu ameongoza vyema na amefanikiwa kupata kile ambacho mmekipata, lakini labda Kagera Sugar ilionekana kama mmejificha mkuwepo mjini kwenye siku kabla ya mechi, shida ilikuwa wapi?
Unajua kinachotokea, hii sio timu ya Bukoba. Hii ni timu ya Kagera. Ukisoma ile beji pale imeandikwa Kagera Sugar. It means kwamba popote ndani ya Kagera sisi tunaweza kukaa. Tunaweza kukaa Ngara, tunaweza kukaa Misenyi, lakini unafahamu toka tumekuja pre-season hatujarudi makao makuu, nikimaanisha Misenyi kwa ndo makao makuu yetu. Kwa hiyo tulikuwa mjini hapa, tukatoka tukaenda Uganda, tukarudi tena tukakaa mjini, lakini unafahamu hapa kuna break, kwa hiyo viongozi walikuwa hawajaiona timu, hawajapata wasaa kukaa na timu, kuongea na wachezaji. Kwa hiyo tulitumia hii kama fursa ya viongozi kuongea na wachezaji, kukaa kuona timu yao. Kwa hiyo ndio maana tulirudi Misenyi. Na kule ndo nyumbani kwetu.
Labda ni mdau wa michezo, licha ya kwamba unakaimu kwenye kitengo hichi cha habari, Umeuonaje ushindani wa ligi kwa msimu huu tangu tulipoanza?
Nakupa homework. Unifuatilie CV yangu toka nyuma. Kwa ukiongelea kwa upande wa michezo, Yanga unajua ni timu nzuri sana. Wana wachezaji wenye experience, wenye exposure, kwa hiyo tulitegemea hiki ambacho tumekiona, lakini tulikuja na nia moja kwamba twendeni tukapambane tukaone itakuwaje. Lakini umepata bahati, umepata ushindi, tuwapongeze, lakini mchezo kama uliuona ulikuwa ni mchezo mzuri sana, tumecheza vizuri, wao wamecheza vizuri, Mungu amekuwa tu upande wao leo.
Msemaji, nitafuatilia CV yako kama ulivyonipa hiyo homework. Nikutakia kila la heri.
Asante sana.